Ya ayyuhalladhina amanu, ya hurufu nida, hii ya ni herufi ya mwito, wanaitwa. Mtu akiitwa na tayari kuitika. Ndugu zangu katika imani, nikikuita si lazima mnitikie mimi, bali angalia anaita ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa jichuje, je, wewe ni miongoni mwa hawa walioitwa ama utafunga mlango vizuri ubakie katika nyumba? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Allahi wabarakatuh. الحمد لله الذي أرسل محمدا صلى الله عليه وسلم بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون وكان بالمؤمنين رحيما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله ليهدي الناس إلى صراط المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، إن الله تبارك وتعالى تفضل عليكم بوجود هذا النبي الكريم ورسوله العظيم. إخواني، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم إلى آخر الآية. وقال أيضا: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله، إلى آخر الآية. وجاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: اتقوا الله حيثما كنت، إلى آخر الحديث. وقال شاعر: إذا شئت أن تحيا سالما من الأذى وحوضك موفور وعرضك صون اللسان. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. أحبابي وأحباب الرسول صلى الله عليه وسلم, vipenzi na wapenzi wa Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie. Baada ya kumhimidi Allah mbora kuhimidiwa, Mola ambaye kutokamana na ujuzi wa kupanga manhaji yake amejalia mimi ninayezungumza na wewe unisikiliza leo hii, tuko katika makawanda mojawapo ya yale makawanda anayoyaridhia. Wakadhalika ametutaua mimi ninayezungumza na wewe unisikiliza leo hii, tuna lahaja tunaitwa sisi katika lakabu kwamba sisi ni waumini, sisi ni Waislamu, si kwa uwerevu wetu, si kwa ujanja, si kwamba sie ni wajuzi sana, bali kutokamana na taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Nimesoma swala na salamu kumlekezea kiongozi wa daraja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye baada ya kuletwa yeye katika ulimwengu kama huu na kuilingana hii dini namna alivyoilingana mpaka ikafika kwa tusie, nasi tukapata sifa ya kwamba tuko chini katika raya yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakadhalika sikuacha, bali nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo tutaenda mimi na wewe kuipata sifa au sharafu ile ambayo kwamba tunaitegemea nasi, kwani kila mmoja wetu anategemea kupata sifa na utajo kwamba naye ni mtu wa peponi. Ama baada ya hayo, khutbatuna leo, khutuba yetu ya leo inshallah nitazungumza vitu viwili kwa kupeleka na mtindo mmoja. Nitaizungumzia imani na vile vile nitaizungumzia takwa. Nafikiri tukiambiwa imani na takwa, sote akili zetu zishapiga hesabu tunaongelea wapi, na kutokamana na ujumbe kama huo ambao kwamba tutapeana leo, ndipo safari Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza katika sura Al-Anfal ndani ya Qur'an akituambia innamal mu'minuna, hakika ya waumini wa kisawasawa, hakika ya waumini wa kisawasawa. Hapa anazungumza yule ambaye kwamba amekita kabisa katika imani, moyo wake hauna fikifiki, moyo wake hauna fitina, wala katika mawazo yake hana filifinyange. Mtu kama huyu amekita mizizi. Kama ni ndoa, basi ndoa yake ile alioa katika misingi ya imani. Kama ni maongezi, basi maongezi yake anaongea katika misingi ya imani. Kama ni swala, basi hiyo swala anaiswali katika misingi ya imani kadhalika. Kama ni matendo yake kwa jumla, yote anayofanya namna imani inavyotaraji kwamba yeye afanye. Lalalamka, tembea yake, cheka yake, maono yake, maongezi yake, utulivu wake, ala kila hali, kila kitu kinazungumza katika imani. Huyu ndiye ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamdadavua katika hii aya zama anapotuambia innamal mu'minun. Ikija inna ni kauli ya uhakika, si kwamba eti kuna labda fomula ya mwanzo itazungumzwa iweze kumbeba mtu, ama labda fomula ya pili itazungumzwa iweze kumkandamiza mwingine. Hapana, Allah subhanahu wa ta'ala anapotamka inna, tena inna iliyokuwa na shadda, hakika. Hakika ya nini? Ya waumini lazima ni wale ambao kwamba idha dhukira Allah, zama wanapotajiwa Mwenyezi Mungu mbele yao, wakiwa na shughuli yoyote wanaifanya, alafu shughuli ile katika masikio yao ikaingia kauli, wanatajiwa Mwenyezi Mungu, wajilat qulubuhum, nyoyo zao hudahari, nyoyo zao huwa na shida, nyoyo zao hutetemeka, wao hujawa na joto. Tofauti na mimi ninazungumza na wewe unasikiliza. Leo hii mtu aadhini mpaka adhini na jita, wewe hata habari huna. Aadhini mpaka adhini na vuvuzela, lakini wewe hata habari huna. Kama ni mwenye pikipiki basi ndo akimbilia teke kabisa, paji la uso limemtoka mshipa, kama ni mbeba makaa basi ndo amechacha, kama ni mwenye duka basi ndo amechacha kununua, kama ni mwenye kukatiana basi ndio wakati unafika anakatia kabisa. Sasa hapa ladha ya muumini ni kwamba tunaipoteza kutokamana na misingi ya Allah subhanahu wa ta'ala, namna anavyotaka. Mimi na wewe tutakuwa tumejitoa wenyewe. Ile aya vile ambavyo kwamba inatuita, mimi na wewe tunafanya bidii tujitoe nje. Allah inatuonyesha muumini anakuwa hivi, lakini wewe unakuwa muumini kaniki, unang'ang'ana nje. Kuna vitendo unaridhia Allah akikuamrisha, na kuna vitendo unachukia unaposikia ni Allah kaamrisha. Wajilat qulubuhum, nyoyo zao hutingishika, nyoyo zao huwa na wasiwasi. Wanapotajiwa tu Allah wao hushtuka, alafu akataka kujua kwa nini ametajwa Allah, kuna ujumbe gani pale mbele. Angalia Allah anatuita katika kauli nyingine akisema, ya ayyuhalladhina amanu. Hawa wanazungumza hapa ndio ni wale ambao kwamba wafungamane na maudhui yetu ya leo. Ya ayyuhalladhina amanu, nyie mnaamini nyie. Ni kama tumeenda kwenye mkutano, na wakati tuko katika ule mkutano unamsikia mkubwa anasema Nakuru Youth Group, aba Kutoka wanasema anatuambia, alitangulia kuambiana ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwangu ni kufikisha tu. Ya ayyuhalladhina amanu, ya hurufu nida, hiya ni herufi ya mwito, wanaitwa. Mtu akiitwa na tayari kuitika. Ndugu zangu katika imani, nikikuita si lazima unitikie mimi, bali angalia anaita ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa jichuje, je, wewe ni miongoni mwa hawa walioitwa ama utafunga mlango vizuri ubakie katika nyumba? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Angalia wanapewa kazi, enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu. Mara akipigwa inalisa tu, lakini angalia Allah subhanahu wa ta'ala amewaita waumini ni kama mapishi ya maharagwe, ndipo anatia giligilani, anatia vitunguu, anatia chumvi, anatia na vitu vingine. Baada ya kwamba mmeamini, sasa taqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, na mkisha muogopa, waqulu qawlan sadida, kisha muongee maneno ya ukweli. Wewe huu ukweli unaposikia wewe unakuja vibaya, unachukia, unakuwa na nguvu, unaweka vigaro, na ni Allah subhanahu wa ta'ala ndo anaamrisha haya. Innama almu'minuna alladhina, hakika ya waumini wa kweli ni wale ambao idha dhukira Allah, zama wanapotajiwa Mwenyezi Mungu, wajilat qulubuhum, nyoyo zao hutingishika, nyoyo zao hujawa na joto. Wa idha tuliyat alaihim aya, zama wanapoletewa dalili zetu na aya zetu na matamko yetu, imani zao huzidi. Wewe kama unakuwa na hasira, yaani unajichuja, ananiambia mimi hivi, mimi naambiwa mimi tu, unajichuja. Baada ya kwamba Allah anawasifu na kutuonyesha waumini vile walivyo, na sisi tujiungamanishe tuwe kama hao, wewe unakasirika. Na zama wanapotolewa dalili zetu na aya zetu na namna vile sisi tunavyotaka na namna vile ambavyo kwamba utendekazi wetu unapenda, imani zao huzidi. Kisha kwa mwisho Allah anasema wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku zote wanatawakkal, siku zote wanategemea. Limezungumzwa linanifinya, lakini nakurudia Allah subhanahu wa ta'ala. Limezungumzwa lakini hata bajeti ya mimi nimo, basi Allah ninasue, unamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sikufanya tena vigaro na kusudia alozungumza, sasa tunafanya kazi ya bure. Ikhwani, ndugu zangu katika imani, hakika Mola wetu anatupea jumbe ambazo kwamba ziko wazi, lakini tutajifungamanisha na jumbe kama zile, basi mimi na wewe maisha yetu yatakuwa laini namna ambavyo kwamba tunataka. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia mwisho mwisho wa aya, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, hakika Mwenyezi Mungu haondoshi yaliyokuwa kwa watu hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka watu waamue kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awaondoshee mizigo waliokuwa nayo, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atawabadilisha. Kama mko tayari kubadilika, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala ili Allah awabadilishe. Lakini hujamuomba atakubadilishaje? Ndiyo una njaa, lakini umekwenda kukasirika mbele ya mlango wa hoteli, nani atakujali? Umeenda umefura kwenye mlango wa hoteli, nani atakujali? Wanaingia na pesa zao, watu hula tu wakitoka, watu hula tu wakitoka, watu hula tu wakitoka, wao kwenda kukasirika, nani atakayekujali? Lida omba kwa Allah subhanahu wa ta'ala kubadilishwa, ili Allah subhanahu wa ta'ala kubadilisha. Faya ibadallah, basi enyi waja wa Allah, inna Allaha tabaraka wa ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyotukuka, tafadhala alaykum biwujudi hadha nabii alkarim. Allah subhanahu wa ta'ala amewafanya nyie kuwa bora, kwamba mnaye mwalimu mkubwa, mnaye mwalimu anayefunza imani katika kila kona, mnaye mwalimu mkimwangalia, basi nyie mambo yenu yatakuwa barabara kama wanavyosema wenyewe. Kwani tukimtafuta Abul Iman, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutosha hata bila kupiga stepu nyingine. Yeye anatuambia ittaqullaha haithuma kunta, Muogope Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa katika watu ama ukiwa faraghani peke yako, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa na imani Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Wanetu wanasoma wakiwa chekechea, wakiwa chini katika madarasa kwamba nguzo za imani sita. Ya kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu, malaika wake, inakwenda hivyo mpaka na kadari yake. Sasa hapa wanajifunza nini? Wanajifunza kutokuwa watepetafu katika imani zao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ima wamechanganyikana katika grupu, ima mtu yuko peke yake. Ni umuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna sehemu ambayo kwamba ni faragha unaweza kukaa umwache Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna sehemu ambayo kwamba unaweza kaa ukaambiwa imani yako hapa basi itakuwa ni kama mnara wa Airtel au Safaricom. Sasa hapa hakuna mnara, unasoma zero, unaweza kumwacha Allah, hakuna. Yaqulu Allah ta'ala, Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura Yunus kwa wale ambao kwamba wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, aya namba 15, Qul, sema ya Muhammad, anatuma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumze na mimi ambaye kwamba imani yangu madoa madoa, na wewe mwenzangu ambaye kwamba imani yako vile vile madoa madoa. Qul, sema Muhammad, ambia jamaa zako, ambia wafuasi wako Muhammad, qul, sema, man yarzuqukum min as-samai wal ard, hivi ni nani anawalishe, ni nani anawaruzuku walokuwa mbinguni na ardhini? Ama hivi sisi hatuamini kupata ni ujanja wako, kukosa ni ufala? Unafikiria hivi? Wakuja mtu ukapatika mchana mzima na asipate kitu. Hujaliona duka lina sauti linajulikana, lakini mchana mzima na asipate kitu. Anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema kuambia waja wako, na hili ni swali la kutuma waulize, hivi ni nani anayetawalishe mbinguni na ardhini? Huko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, laiti mtamtegemea Allah haki ya kumtegemea, mtamwomba Allah haki ya kumwomba, mtakuwa na imani haki ya kuwa na imani, Allah subhanahu wa ta'ala atawapatia lishe kama anavyopatia ndege. Haya maneno ninayozungumza, atawapea lishe kama anavyompatia ndushi. Ndushi huamka katika kiota ana njaa, kisha akirudi jioni ameshiba balaa. Ndushi huyu hutapishana naye Walmart, Naivas wala Nakumatt, kote hizo kwanza hata hazijui. Hutakutana naye supermarket wala soko ya mawe, hutamuona. Eti anauliza bei ya nyanya, hutamuona. Na wanazaana balaa, hawako Memorial wala hawako Mizongio wala hawako popote. Ni kwa sababu wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa sababu wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wanazaana, wanaumwa, wanatibiana, wanakula, wanashiba, tena wametandaa katika kila kona ulimwengu huu. Mimi na wewe, mbona imani zetu bado finyu? Tunatunga sheria za Allah ambazo kwamba tumezaliwa tukazikuta zimetushinda, bali ndipo tunageuza kibao tunaweka zetu. Mbona mnajiongezea mzigo wakati kulikuwa na mzigo umekushinda kubeba? Anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, niulize mimi na wewe, hivi katika akili zenu, fikira zenu, ni nani anayewapalishe waliokuwa mbinguni na ardhini? Aman yamliku samaa wal absar, na ni nani anayemiliki usikivu wenu na uonaji wenu? Ama uonaji wako ni uwerevu wako? Haliko hivi uonaji wako ni uwerevu wako, kwamba wewe una bahati. Wengine wanasema Waafrika wana macho makubwa lakini hawaoni, hata tunawashinda sisi wa China zetu ndogo na tunaona future. Ama tumefikia hapo kiwango chetu? Hivi ni nani anayemiliki maono yenu? Wewe ushawahi kupitia Katika usomi wako, lakini utasikia kuna factory wamekwenda kugundua mashine zao pale wanatengeza mboni ya jicho. Ushawahi? Mboni hii ya jicho, kuna factory hawa wasomi wamekuja wanatengeza mboni za macho. Ushasikia? Hawawezi. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala amefanya kazi hizi. Hivi labda ushasikia mtu anakwambia lenzi ya masikio imeisha, hivyo kuna factory fulani ametuma labda India akanunua hiyo, masikio yote hayafanyi kazi. Zati ni babanya babanya tu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia laiti mti, unajua Allah subhanahu wa ta'ala namna anavyofanya kazi zake. Laiti mti, sasa tunamjua mti, si ndio? Laiti mti utavunjika ubawa wake, alafu mkusanyike nyote ulimwengu mzima kutaka kumsaidia mti ubawa wake unyoroke, basi ulimwengu hata wakaja wasomi na wasomi na wasononaji hawawezi kumsaidia. Kwa nini? Allah anasema ni dhaifu anayetaka msaada na ni madhaifu wale ambao kwamba watakusanyika kutaka kumsaidia. Hapa ndipo imani inataka itupeleke, hapa ndipo imani inataka itupeleke. Muogope Mwenyezi Mungu haithuma kunta, popote utakapokuwa, na zaidi yako liambatanishe jema unapotenda ovu, ili jema lilifute ovu. Kisha utangamane na watu katika tangamano lilokuwa zuri. Saa zote muamini Allah subhanahu wa ta'ala, saa zote muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Tengeza upeo wa imani yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha wakati tulionao ni mafupi na hayana thamani. Watu wanakufa lichakufa, basi watu wanauana sasa. Kisha katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala bado anaeleza akisema, yeye Mwenyezi Mungu tuwe nayo imani ya kwamba yakhruju al-hayya min al-mayyit wa yakhruju al-mayyita min al-hayy, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala anayeua na kuhuisha, na ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba atakufufua baada ya kufa. Hata uwe mwerevu kiasi gani, hata uwe msomi kiasi gani, kumtengeza mwanadamu hiyo ni dhiki. Wangapi wamejaribu wakitengeza masaiko? Kwani sisi ni masaiko? Sisi si masaiko. Katika imani kuna mambo mazito, kuna mambo mazito sana ambayo kwamba yatupeleke katika upeo wa imani. Ni mambo mazito, tusiwe na inadi kama alivyokuwa na inadi Firauni laanatullahi alayhi. Siku kati ya masiku Musa akilingana imani, Firauni alikuwa akibisha chini kwa chini, sisi tunasema chini ya maji, alikuwa akibisha. Musa akawakusanya vijana wasiopungua 10, akawaambia mfuateni Firauni, kwa sababu Firauni anasema huwa rabbul a'la, yeye ni Mungu wa juu. Lika mfuateni Firauni, mpatieni huu ujumbe, lakini msiseme unatoka kwangu, kwa sababu mimi ndo mvita wake wa ajabu. Akawaambia nendeni mkawaambie Firauni, yeye mlezi wetu kule kwetu, kwa sababu kwao chini huko, kama leo tuliposema kwao huko magharibi magharibi, ndani ndani, huku kwetu mbingu imepasuka. Tumejaribu wasomi wote kuitia kiraka, wasomi wamekuja, watu wa kuchomelea, watu wa kugonga misumari, watu wa kutengeza rufi, wote wameshindwa. Ya sayyidi, bwana wetu Firauni, lida, unaonaje ukitumia kikosi ma Air Force au KDF au kutumia watu wa prison, nyinyi mnazo zana nini, waje kuchomelee ile sehemu, waje wagote, wafunge ile mbingu mwaye maji, maana watu waisha kufa kule. Firauni akatoa ahadi. Angalia, bado amefika ukutani, mtu akiwa hataki kuamini, amefika ukutani baada ya kwamba aseme hii ni kazi ya Mungu, sinayo ujuzi. Bado Firauni alisema ujumbe wenu umefika katika ofisi yangu na nitatumana kikosi kitakuja. Huyu ni Firauni ambaye kwamba ana mwisho kabisa. Tuweni nayo imani, kwani tukiamini Allah subhanahu wa ta'ala atatutengezea kila kitu. Anazungumza katika Qur'an akisema, wa man yattaqillah, na yeyote ambaye kwamba atamuogopa Mwenyezi Mungu atakuwa na imani ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu atamuonyesha njia nzuri katika hii dunia. Vile vile njia hii itamuonyesha akhira yake namna inavyotakiwa. Na yeyote atakayemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah anaahidi atampatia riziki pasipo yeye mwenyewe kujijua, kwa sababu kila anapokaa anamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe tunadhani maisha ni magumu, maisha ni mazito, lakini je, umeuangalia uhusiano wako na Allah Subhanahu wa Ta'ala ukoje? Umeangalia waliokuzunguka unawapelekaje? Akhlaq yako kwa muumba wako ukoje wewe? Relationship yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala na maamrisho yake na namna anavyofanya kazi zake, wewe ukoje? Ushachunguza? Tena hususan ukiwa peke yako, tena hususan wakati unafanya kazi na akili yako, hakuna mtu anaelewa unawaza nini. Mawasiliano yako na Mola wako yakoje? Kisha tunaulizwa, hivi ni nani anaendesha maisha? Huu umri uliokuwa nao ni nani anaendesha? Ushawahi kukaa ukajiuliza haya? Watu ambao kwamba wana fikra zilizokuwa sawa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ni wale ambao kwamba watakuja waiangalie mbingu na ardhi, kisha wenyewe wasema Mwenyezi Mungu hujaziumba hizi kwa bahati mbaya, basi kutokamana na hili tusamehe madhambi yetu, tuweke sawa maisha yetu. Hivi ushakaa ukafikiria hilo? Katika imani uliyokuwa nayo, kuna siku labda umetembea, baada ya kutembea kwako ukakanyaga, basi ukenda bahari ndiyo kwamba ardhi pale sehemu ile iko laini sana, tukikanyaga basi sisi huenda tukaathirika. Unakosea wapi? Unapotea wapi? Unachelewa wapi? Mwangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala namna anavyotupenda, pamoja na utepetevu wa vile ambavyo kwamba hutaki kumwamini, anakuruzuku, unaona, unasikia, unatembea, unapumua, maisha inakwenda, imani yako na malipo yako yakoje mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ona sisi namna ambavyo kwamba hatuna shukrani kwa Allah. Wewe leo hii kijana akikukosea unalia huheshimiwi, na je kwa Allah upoje? Wewe kumwogopa Mungu upoje? Ndio masala ambayo kwamba kila mtu aiulize nafsi yake. Mimi naozungumza na wewe unasikiliza leo, tujiulize, tupoje alaka yetu na Mungu wetu? Mbona tunalia maisha ni magumu, wakati mwenye maisha sisi hatuna yeye haja. Unamtukana anayetoa huo msaada wakati una uhitaji huo msaada. Anayetupa yote ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mimi na wewe kumwamini bado hatujaamua kumwamini, bado hatuna takwa kwake yeye. Isiwe mazoea, iwe ndio maisha yetu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Yusuf, haya aliyozungumza yote ni maneno ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa niulize mimi na wewe, ni nani anayewaruzuku waliokuwa mbinguni na ardhini? Ni nani anayepeleka haya maisha? Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fasayaquluna Allah, wallahi thumma wallahi thumma wallahi. Yeyote utakayemuuliza swali hili atakwambia mtendikazi wa yote ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa akishakujibu kwamba anayefanya hivi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwambie katika maisha yako kuna three stairs. Katika hizi three stairs umepanda ipi na ipi hufikiri kuipanda? Kwamba ulikuwa mtu tu wa kawaida, pili ukawa Muislamu, tatu unatakiwa uwe muumini. Je, umepiga stepu gani baada ya kumjua anayenifanya nisikie ni Allah, anayenifanya nione ni Allah, anayenifanya niweze kuchanganua katika akili yangu ni Allah, anayenifanya nitembee ni Allah, anayenifanya nile na chakula kiniwande ni Allah? Umepiga stepu gani katika hizi tatu? Ikizungumzwa imani inaingia sehemu nyingi kabisa. Ikizungumzwa takwa, basi vile vile imeingia katika sehemu nyingi kabisa. Tunajua takwa inwa Takwa ni topic mzima ambayo kwamba ipo katika mwamvuli unaitwa takwa. Maana yake ni kule kuyafanya mema awamir Allah, amri zake Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wajtinabu nahau, na kujiepusha na yote aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi hiya taqwa, hii ndio inaitwa takwa kiufupi. Sasa hebu tupige hesabu mimi na wewe, takwa yako imefika wapi na kuelekeza vipi? Na wewe alaka yako na takwa ikoje? Na wewe na imani ukoje? Fasayaquluna Allah, wallahi watasema ni Mwenyezi Mungu. Qul, basi wakija wakisema anayefanya yote hayo ni Allah. Qul, sema Muhammad, kuambie jamaa zako, ni mimi na wewe ndio tunaambiwa. Mimi nimekoti tu, that's why nikasema ni sura Yusuf. Usitoke kisha basi kaa kidole cha lawama, amekuja anakuambia kadha kadha, mimi nimekoti. Na ni Mtume anazungumza na masahaba, kauli ile imenakiliwa mpaka imefika kwetu. Kwa wale wafuatiliaji, ni surati Yunus aya ya 15. Qul, wakija wakikubali kwamba mfanyikazi wa yote haya ni Allah subhanahu wa ta'ala, faqul, basi sema Muhammad, kuambie jamaa zako, afala tattaqun, hivi hamuogopi? Uelewa wasiwasi wako ni kwamba mtu yuko barabarani saa 4 ya usiku namwambia wewe huogopi kupita na makaburini? Ushawahi ukapigwa mbicha na waliozikwa? Huogopi kupita makaburini usiku? Na mbona huogopi kwamba umesimama na bibi ya mtu unatongoza? Mbona huogopi umejiweka kando peke yako na muasi Allah? Mbona huogopi kama unaposimama na kuzungumza urongo? Wewe huogopi unapomzulia mtu? Huogopi unapokula riba, lakini unaogopa njia makaburini kupita? Subhanallah, inna lillahi. Baada ya kuyatambua haya yote, Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma mtume wake autumie ulimi uliokuwa fasaha, akisema ya kwamba afala tattaqun, mbona hamuogopi? Mbona hamuheshimu mtu huyu? Mbona hamumwamini huyu? Kumbe ndo ametoa lishe kule, akatoa lishe hapa, akatembeza maisha, anawajalia, mnaona, mnasikia, mnapanga, mkipangua, mnafanya yote, na anawapa watoto, anawapa kila kitu. Mbona hamuogopi? Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia baada ya kwamba tutafanya uteketezi, tujue ya kwamba inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu la yadhlimu nnasa shay'a, hamdhulumu mtu na chochote kile. Amekupa akili uweze kuchanganua uzuri, amekupa akili uweze kulijua hili baya na hili zuri, uweze kufuatilia maamrisho yake namna anavyotaka. Kisha akaja akizungumza kauli ya ukali, akazungumza kwamba walaqad dharana lijahannama kathiran min aljinni wal ins, fuateni amri zangu, fuateni yale ninayoyataka, kwa sababu nimeuandaa moto wa jahannam na wapangia wengi kutokamana na binadamu na majini. Kwa nini? Lahum qulubun la yafqahuna biha, kwa sababu wana nyoyo binadamu hawazingatii kutokamana na mioyo hiyo. Walahum uyunun la yubsiruna biha, wana macho lakini hawaioni halali kwamba hii ndio halali tunafaa kuzama ndani ya hii halali. Wanaiona haramu na haramu jambo baya, wao wakaamua kuzamia katika haramu. Kisha Allah akazungumza akasema pia wanao masikio na hawasikilii kutokamana na haki. Allah akazungumza kauli ya hasira kwamba anaashiria amekasirika, akisema dhalika kal an'am, hafanyi hivyo mwanadamu, ila akifanya hivyo yeye mfano wake ni kama mnyama. Mtu asikupe sifa akakwambia yule simba. Ndugu yangu, mtu akikuita simba bado amekuita familia ya panya tu, kwa sababu hakuna siku simba utamwona amevaa kikoi yuko mstari wa mbele. Simba amevaa kikoi yuko mstari wa mbele. Tena ambia vijana wenzako usikubali kuitwa simba. Yule simba. Simba si mnyama. Kwani kuna tofauti gani kuitwa simba na mbuzi bwana?
Ukiitwa simba wewe familia panya tu. Utake ndio hivyo, usitake ndio hivyo. Tuambiane tu. Kwa nini mtu simpe sifa yule ni Umar bin al-Khattab? Ukiitwa hivyo sasa hiyo sifa gani? Yule Ukasha, yule Uthman bin Affan, unaonaje kijipaje na sifa hizi? Leo nataka kuambia yule Soe, yule Zidane, yule Cristiano, hizo sifa unasikia umepakwa kabisa. Allah anazungumza kwa hasira akisema dhalika kal an'am. Ukiona watu wako hivi, jua wao ni kama wanyama. Bal hum adallu, bali wanyama ni bora. Na mnyama ni bora vipi? Mnyama tumepeana na Mungu Allah, ndio? Ndio? Mnyama anamtegemea Allah. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akanipigia mfano mimi ninayezungumza na wewe umesikiliza, akasema laiti mtamtegemea Mungu haki ya kumtegemea, atawaruzuku kama anavyowaruzuku ndege. Ndege kutoka katika viota wana njaa na kurudi wameshiba. Kwa nini? Wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na wanafuata maamrisho yake. Kila siku inakwenda kwa Mungu wanafuata maamrisho. Hutamuona ndege anapisha kwamba leo lazima nione gemu ndio nikalale, hutamuona. Chelsea wanarusha saa 4:30, basi kuku wote wako kwenye bao wamekaa, wako benchi. Vipi kuku? Sisi mpaka tuone gemu ya Chelsea ndio tulale. 12 wanaenda kulala kabla hata muda wa magharibi, wote wako ndani wanafuata sheria kwamba muda huu lazima wawe ndani, mdushi lazima wawe ndani. Sasa mimi na wewe tumepata neema ya akili, neema ya kuchanganua. Kesho mimi na wewe tutakuwa hivi. Basi katika upeo wa imani tunatakana tujiulize masala kama hayo yote. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala hamdhulumu mja wa aina yeyote awe wao. Allah hana dhulma, hamdhulumu mtu. Walakin an-nasa anfusahum yadhlimun, lakini binadamu ndio yuko mstari wa mbele kuidhulumu nafsi yake. Usifanye anafanya, unatakaje? Wakati anayekusimamia na kukupea vitu vyote free amekwambia usifanye, wewe unakaidi unafanya. Hata mkeo umwambie usitoke, kisha upate katoka, unafanya hivi. Mwanawe umemwambia usifanye, akafanya, wewe unafanya hivi. Sasa unataka Allah afanye. Usile riba, unakula riba. Usiwe mrongo, unakuwa mrongo. Usiwe mzinzi, unakuwa mzinzi. Usiwe fatani, unakuwa fatani. Sasa unamtaka Allah afanyeje? Hebu tushuke chini katika meza ya mviringo, alafu tulidadisi mimi na wewe, tunataka Allah afanyeje? Baada ya kwamba amekataa, na sisi tunafanya, tunataka iwe. Sasa tuingie katika level ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataturidhia na atatupenda na atatupea kila kile ambacho kwamba tutakuwa tuna haja nayo. Kuna sehemu hatufiki, ila katika sehemu hizo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe. Nikimalizia kabisa, kwa sababu mada hii ni mrefu na wakati umenitupa mkono, katika hadithi ana Abi Mas'ud Uqba bin Amr Ansari Al-Badri radiyallahu anhu qala, hadithi ambayo kwamba imetokamana na babake Mas'ud Uqba bin Amr Ansari Al-Badri radhi Allah imwangame asema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehema na amani zifikie yeye, Mtume amesema. Angalia kauli hii ya Bwana Mtume ndugu yangu, alafu hebu jaribu kuifanyia kazi kwa uzuri. Kauli hii inapatikana katika Arbaini an-Nawawi. Kisha Bwana Mtume anazungumza hivi, ni mwiba kabisa katika roho yangu na roho yako. Kwani Mtume akafanywa nini? Alikuwa amekosewa nini mpaka amezungumza kauli kama hii? Ametupiga tochi tukoje mimi na wewe mpaka akasema inna mimma adraka an-nas min kalami nubuwati ula, hakika ya yale walioyapokea watu kutoka kwa mitume waliotangulia. Wamesema nini? Asema idha lam tastah, ikiwa huna haya katika hii dunia, wewe huna haya, ikiwa huna haya. Na kisha Bwana Mtume akazungumza alhayau, ndugu zangu, alhayau hamtaki Min alhayau, na wale ambao kwamba wana imani ndio watu wa peponi. Wallahi siku zote Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza utapata sifa za watu wa peponi ni watu waliokuwa na imani, na watu waliokuwa na imani wana haya. Angalau utapata mtu amejipiga kifua, mimi sina haya rafiki yangu, hata nguo navua. Sasa hii ni kufanya nini? Mimi sina haya mwanangu, naweza kushika mrembo wangu kutoka namba 1 mpaka 46 kiuno, nani ataniambia kitu? Yaani ni kwamba unajivua unasema mimi sina dhamana ya pepo, msinione hivi. Mimi dhamana ya pepo, pepo hainihusu na wahusu nini? Bwana Mtume anasema ikiwa huna haya, mtu asokuwa na haya, fasna ma shi'ta, fanya utakalo. Ikiwa una haya, fanya unalotaka, lakini ikiwa unalo haya, basi fanya anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala na aliyoyaeleza Bwana Mtume, rehema na amani zimfikie, ili tukangie sehemu iliyokuwa njema. Bila shaka wakati umeisha na topiki hii ni mrefu sana. Inapozungumza imani, basi inazungumza nyumba zetu, inazungumza kutembea kwetu, inazungumza kila kitu chetu, ibada zetu, na kila sehemu imekusanya imani. Kama ni kumwogopa Allah imekusanya kote. Ila tunaambiana kauli kama hizi, ukinipata na utepetevu kwamba unakuta huyu anateleza, basi ni jukumu letu kuwekana sawa kila siku, kila sehemu, kila dakika. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atuepushe na kila lenye gharama, atuonyeshe haki kwamba jambo zuri tuweze kuifuata, na atuonyeshe batili kwamba jambo baya tuweze kuliepuka. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbana ighfir lana ma'a al-walidina warhamhuma kama rabbawna saghara برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.